Assalamu alaikum. So kama mnavyoona nilipost hii poll kwenye Instagram yangu, our next four recipes zitakuwa hizi, mtachagua nianze na gani? Na most of you mlichagua chicken mandi, na kama mnavyoona next recipe itakuwa ni chocolate mousse cake kwa sababu ilikuwa ni the second most chosen recipe. Kwa hivyo leo nimewaletea mandi ya kuku kama mnavyoona, mandi nzuri sana, rahisi sana kutengeneza na pia ni nzuri hata kuliko za mahoteli. Yaani ukitengeneza hii recipe hakuna mtu atajua kama umeitengeneza nyumbani. Kwa hivyo tuanze recipe yetu. Kwenye bakuli utaweka thuluthi ya kikombe mafuta, nusu kijiko kidogo pilipili manga, kijiko kimoja kidogo bizari nyembamba iliyosagwa, kijiko kimoja kidogo kitunguu maji ya powder, kijiko kimoja kidogo kitunguu thomu ya powder, nusu kijiko kidogo turmeric powder ama manjano, cube moja ya chicken, kijiko kimoja na nusu kidogo chumvi, ama unaweza kuweka chumvi kiasi yako. Na pia nimeweka rangi nyekundu, unaweza kuweka orange, ni vizuri kuweka orange. Mimi sikuwa na orange, kwa hivyo niliweka red this time. Utachanganya vizuri, kisha utachukua kuku wako ambao umeosha vizuri, niko na kuku wawili. Utapaka mchanganyiko wako. Kama utatengeneza kuku moja, utaweka nusu ya mchanganyiko kama nilivyo hii mchanganyiko niliowaonyesha, utatengeneza tu nusu yake kama utatengeneza kuku moja. Kwa hivyo utapaka kuku yako vizuri mchanganyiko kama mnavyoona. Kisha utafunika na baking paper, utaikunja kunja kama hivi mwanzo ili iweze kufunika vizuri. Kisha utafunika na aluminium foil na utaweka kwenye oven 250 degrees Celsius dakika 15 mwanzo. Kisha utaweka 200 degrees Celsius saa moja na kuku yako itakuwa tayari. Itachukua muda wa saa moja na nusu kuwa saa moja na dakika 15 kuwa tayari. Mwanzo 250 degrees 15 minutes, kisha 200 degrees 1 hour. Na sasa niko na vikombe vinne mchele kama mnavyoona, natumia basmati rice. Utaosha vizuri mchele wako kisha utaisoak kwenye maji ya moto. Nitaweka maji ya moto ambayo nimechemsha. Kisha nitaweka na vijiko viwili vikubwa siki na nitawacha dakika 20. Kisha nitamwaga maji baada ya dakika 20. Hapa kwenye pan nimeweka vijiko vinne vikubwa mafuta na kijiko kimoja kikubwa samli safi ama ghee. Ikishapata moto utaweka vitunguu maji viwili vikubwa ulivyokatakata. Utakanga mpaka ianze kubadilika rangi. Ikishaanza kubadilika rangi utaweka rangi ya yellow. Kama mnavyoona utaweka rangi ya yellow. Nimeweka kama nusu kijiko na nachanganya vizuri. Nitaendelea kukanga mpaka ikuwe golden brown, pate kala kama hii, na hakikisha kuwa vitunguu maji vyako haviungui. Kwenye sufuria niko na maji, nimeweka bizari nyembamba kijiko kimoja kidogo, nimeweka iliki 6, karafuu 4 na pilipili manga kijiko kimoja kidogo, na pia nimeweka cinnamon stick moja na ndimu niliyokatakata kama mnavyoona na chumvi kiasi. Nitawacha ichemke, ikishachemka nitatoa ndimu na ile mdalasini, kisha nitaweka mchele ambayo nimeshamwaga maji, nimemwaga ile maji ya moto baada ya dakika 20. Na ninaweka na kisha nitachemsha kwenye moto mkali, yani high heat, mpaka ipikike 80%, yani mpaka iwe karibu kuiva. Na hapa kuku wetu ulikuwa tayari kama mnavyoona, nishatoa kwenye oven. Na pia nimesahau kuambia kuku ikiwa kwenye oven baada ya 1 hour utafungua, utatoa ile baking paper na aluminium foil ili iweze kupata rangi kwa juu. Na pia nimechukua thuluthi ya kikombe ya supu iliyotoka kwenye kuku na nitaonyesha nitaitumia vipi baadaye. Kama mnavyoona hapa mchele wetu ushaanza kuchemka, nitaiwacha kwenye moto kama dakika 5 hadi 7 mpaka iwe karibu kuiva. Ikishakuwa karibu kuiva utaitoa kwenye maji kama hivi unavyoona na utaweka kwa bakuli.
Kisha utamwaga hii maji na utachukua sufuria yako tena utaweka mchele kama hivi unavyoona, mchele uliopika. Nitaweka nusu ya mchele wangu. Kisha nitaweka ile vile vitunguu maji nilivyokaanga kama mnavyoona, nitaweka sasa. Na ukikaanga vitunguu maji zako na kala itasaidia kupatia mchele yako kala nzuri kama mtakavyoona baadaye. Sitoweka rangi kabisa kwenye mchele wangu sasa. Ni only hii rangi nilotia kwenye vitunguu maji vitafanya mchele wangu upate rangi. Sasa nitaweka nusu iliyobakia na kisha nitachukua mchele kidogo na nitaweka kwenye ile pan nilokangia vitunguu maji, nitoe kila kitu iliyobakia ndani yake. Kisha nitaweka juu kwa mchele wangu. Alafu nitaweka vijiko viwili vikubwa mafuta na nitaweka na ile supu niliyochukua kwenye kuku ile niliyoonyesha saa zile, thuluthi ya kikombe. Kisha nitafunika na baking paper ambayo nimeifanya maji maji. Kisha nitafunika, nitaipika kwenye moto mdogo dakika 15 hadi 20 ili wali wetu uive vizuri. Na sasa tutakaanga almonds kama mnavyoona. Ikishaanza kupata rangi kidogo tutaweka cashew nuts. Yani mwanzo nimekaanga lozi, ikishapata rangi kidogo nikaweka cashew nuts, inaitwaje kwa Kiswahili nimesahau. Na kisha nikaweka zabibu. Na sasa nitazitoa kwenye mafuta, nitaziweka kwenye sahani kando. Na kama mnavyoona sasa mchele wetu uko tayari, mchele wetu wa mandi umeiva vizuri, na nitaichanganya changanya sasa. Kama mnavyoona umechambuka vizuri, haujashikana shikana kabisa. Sasa nitachukua kuku na nitaweka juu ya mchele. Kisha nitachukua aluminium foil niliyotengeneza kama bakuli, nitaweka katikati, na kisha nitaweka mkaa moja ambao nimewasha, na nitaweka na mafuta kidogo kwa juu, na hii ni ile mafuta nilokaangia zile lozi. Kisha nitafunika na nitawacha paka kama dakika 5 hadi 10 na nitatoa. Sasa tutatengeneza pilipili yetu ya kula na mandi. Utachukua tomato mbili, kisha hapa mimi nimeweka jalapeno kwa sababu nilikuwa sitaki iwashe, lakini waweza ukaweka pilipili ya kuwasha kama mbili vile utakavyopenda. Nimeweka na kitunguu maji kimoja na pia nimeweka mint leaves na dania. Na sasa ninaweka ndimu moja na nusu. Utahitaji kama vijiko viwili vikubwa ama vitatu vikubwa ndimu yani. Kisha ninaweka na chumvi kiasi na nitaweka na siki kijiko kimoja kikubwa, kisha nita blend. Na pilipili yako ya kula na mandi iko tayari, inatengenezwa tu hivi. Ni rahisi sana kutengeneza kama mlivyoona. Na sasa tutapakua chakula yetu kama mnavyoona, tunaweka wali wa mandi mwanzo, kisha utaweka kuku wako, alafu mwisho ninaweka vitunguu maji nilivyokaanga, si vile vya kwanza, vingine nimevikaanga sikuonyesha. Nilikaanga vitunguu maji vingine kama mnavyoona bila rangi, lakini takaanga tu kama vile unavyotengeneza biriani. Kisha na mwisho niliweka na zile lozi, cashew nuts na Zabibu na mandi yako itakuwa tayari. Ni rahisi sana kutengeneza. I hope mmependa hii recipe. Kama umependa basi like, comment na channel zako. Bye.